Mwasi vipi? Uko peke yako?
Ya, niko peke yangu.
Na story nataka kukuchapia and it's very confidential.
Ya, niko peke yangu.
Okay, kuna jambo nataka kukueleza. Jambo la kwanza, don't give my information kwa mtu yoyote, hata kama ni Masika.
Acha kunishtua. Kuna nini?
Mish has reported me to the police for an attempt of rape.
Mishi huyo rafiki yake Stella huyo?
Yeah.
Ni ukweli uli
Unasema nini wewe? My mission ilikuwa kumfanya Stella asikie vibaya. Sometime unajua wanawake lazima uwashtue kama engine ya tuktuk.
Una uhakika na unachokisema ama ni story tu unaunda?
Nilimkamata kwenye kitanda, lakini sikufanya jambo lingine lolote. And for now, mimi niko na Stella.
Eti uko na Stella?
Wachana na mambo ya Stella, tena hii story nisisikie popote.
Okay, sawa. Siri yako iko sawa na mimi.
Nikipata story kwingineko, mimi kama Jemo nitakukuta kijana na utasahau na maisha ya Nairobi.
We mbona umenyoa kama mbuzi kijana? We ndio mikora ya jiji?
Masai, wewe usiniite kijana, mimi ni kijana yako.
Hapana makasiriko bwana, tulia. Hapana makasiriko.
Habari zenu? Wewe mbona unanizunguka hivyo Masai?
Nilikuwa natafuta Kiingereza kukuongelesha.
Kumbe kuna warembo hii town wanatembea kwa barabara peke yao.
Na hii kijana iko na bahati. Mpaka Mungu anamletea mrembo mlangoni.
Jemo is your friend, right?
Hapana, simjui.
Are you sure you don't know Jemo?
Ah ah. Wewe simjui mimi.
Imagine I'll take you for lunch if you tell me the truth, yes? What are you trying to say?
Nothing.
I see.
Ah, don't tell me you're Terry the famous model. The lady who never grows old. The superstar of all times. Ah, Mutu pesa otas. The lady who doesn't fear to spend.
Yeah, you just made the right guess.
Ah, my good Terry.
Hi.
Hey, unafanya nini hapa?
I actually came to meet my cousin, someone you know.
Ati someone I know.
Yeah.
Nani huyo?
The one and only Stella, of course.
Stella.
Yeah.
You know Stella is too humble to be your cousin.
No, what do you mean? I'm the noisy one, huh?
Hey.
Okay. Now, kwani you haven't bought anything, ama?
Ni ndio hii.
Hey, ushamaliza?
Ah.
Okay, just I'll pay for it.
You pay?
No, you are tempting me, but I don't mind.
Cheki, whoever pays pays for everything.
Don't say that.
Yeah, whoever pays pays for everything.
Okay, no problem. No problem. You know, it is not good for a lady to pay the bills when a man is around.
Mm-hmm. Yeah.
It is against nature.
I know, right? Ndio.
So,
Mm. Unadu, why are you closing your eyes?
mi nimefunga macho ndio nisione msichana mrembo akilipa bills na nimeangalia. It is too bad.
It's okay, I'll just cover this. But Masika, hey. Okay.
When you finish uniambie.
Just, it's okay.
You have paid.
Just leave.
Ah. I'm waiting for you to say umemaliza.
Okay. Naweza sumbua.
Ushamaliza. Wow, thank you. Hey. You know. Hey, asante. Hmm? Hii ni yangu.
Thank you.
Wow. But then thanks for buying for me.
I will in the show. Next time carry your own money. Mi si mama wako.
Serious.
Hey, but I think we need to call Stella.
Hey.
Amekaa and I need to share this snacks right now.
Na but then kwa form ya hiyo snacks ama nijipee shughuli?
We cheki, bwana kudanganya, hebu jishughulishe.
Eh.
Naweza salimia nyinyi.
Mbona hutaki hug?
Mimi sifanyangi hiyo kitu.
Hey, that's weird, mbona?
Unajua nyinyi wasichana sijui ile msichana original.
Mbona?
Unaweza achia mimi maunga.
Oh my God.
We, but then Terry, inabidi niishie job, we Stella akikuja utamsalimia, si ndio?
Mm. Uh-huh. It's okay.
Ah, bye.
Bye bye, Masika.
Yeah. Eh. Wah, poa.
Piti.
We, Masai mbona unafuata mimi bwana? Kwani mimi ni ng'ombe?
Masika, unajua kuna kitu nataka wewe ajue. Iko Stella sidhani iko sawa. Iko mtu iko na yeye na inatafutwa.
Mimi hata nimekujua saa hizi sikujui. Like unajuaje story ya Stella?
Unajua sisi kwetu mimi niko na ng'ombe mingi nyumbani. Alafu mimi nakunywa damu na maziwa pia.
Sasa wewe jamaa hadi umesahau story yenye ulikuwa unasema. Check Masai. We, Masai. Hakuna?
Ni kama imeenda.
Ah. Sasa huyu jamaa ni mgani? Ama Ah, Terry, msichana pesa otas. Naona you have already missed me.
Masika, Stella.
We, Terry, mbona una sound, why are you talking in that tone? Eh, are you okay? Are you safe? Nini mbaya na Stella?
Masika, Stella is missing.
Ati Stella is missing. Missing, missing unamaanisha nini?
Sijampata kwa nyumba yake kutoka jana na neighbor wake ameniambia hata hajakuwa huku kutoka juzi.
Terry, you need to relax, okay? Take a deep breath. Just take a deep breath for me. Najua Stella is okay and I will help you find her. Maybe she traveled or something, okay? Let me make some few calls and maybe know if anyone knows something.
Sasa how am I even supposed to relax? Me, I can feel it in my heart. Something is wrong with her.
Terry, you need to calm down, okay? Just don't get ahead of things until you find out something. I will not let anything bad happen to Stella. Umenisikia? Hey, hey. Ah,
Habari yako?
sorry. I'm sorry I'm in a rush. I have something that I need to sort out before things get out of place.
It's about Stella, right?
Wait a minute. Stella, why have you mentioned her name?
Yes.
And who are you? Do you know where Stella is?
I'm Agent Juliana. I'm investigating on a case about Jemo, and yesterday evening I heard that Stella is missing.
Agent whatever. Okay, mi nilikuwa na Stella 3 days ago, but she was not feeling okay, okay? She needed some time to figure out things and sort out her personal issues.
Okay, really? Just in case you hear anything about her. And what information do you have about her boyfriend, Jemo?
We, mimi na Jemo hatupatani kabisa, okay? Ni kama, yani, ni kama mafuta na maji. Sawa? And don't bring a play within a play. Hapa hivi tunaongelea mambo na Stella.
I know.
So, naweza enda.
No, relax. In fact, we need to sit and talk.
Tukae Okay.
Hey, kakangu vipi?
Salama bwana.
Unajua mimi natamani kuwa na nguvu kama zako.
Hii maisha haitaki stress bro. Ni kazi, kazi, alafu sherehe kidogo na Mungu.
Mimi kuna kitu inanikula kichwa.
Hii maisha ukiingilia mambo ya watu, stress itakumaliza.
Sasa hii story imetokea wapi? Ni nini unaongelelea?
Ile kitu itakupea stress kwa hii maisha ni kuingilia mambo ya watu.
Hivi unamaanisha nini ukisema hivyo kakangu?
Ninamaanisha hivi na itakuletea shida kubwa sana. Hii maisha inahitaji mtu kuwa mjanja.
Kiroboto umeanza kunikwaza sasa. Haya maneno gani unayoongea?
Inamaanisha huyu rafiki yako inaitwa Jemo itakuletea shida kubwa sana.
Sasa hii story imetokea wapi? Na mambo na Jemo umetoa wapi?
Habari zenu? Hiro, huyu ni wewe? Na wapi Masika?
Mimi niko salama. Masika ameenda kukula na
Msichana mrembo mali safi.
Na nauliza, mmesikia mambo ya Stella?
Ameoga.
Mmemwona Stella?
Masika, relax. We are just having a normal conversation.
Are you even serious? Who on this universe has a normal conversation with a cop? No.
Okay, Masika, imagine if you hear that something happened to Stella. What would you do?
Stop. It can't be.
I think that's what you want.
Are you trying to insinuate that me, Masika, now I know where Stella and Jemo are?
Well, now that you've mentioned, maybe you can tell me more about it.
Let's just stop this conversation. It's not making sense. Eh? To me, it is more of an investigation, more than just a normal talk. Eh? But trust me, I'm not involved in this, neither will I.
Well, here's my phone and it's off. Can we talk now?
Talk. Nothing's making sense.
It's just a normal conversation.
A normal conversation, your words don't make sense.
Listen.
Just leave me alone, okay? Just go. When you are here, nothing makes sense.
I see.
Hey, please let me know if you hear anything about her, okay?
Oh my God. Oh my God. Kiroboto heard something about Stella in the morning. Hey, nitampata wapi? Come on. Hata sina namba yake. Nitampata wapi? Lazima nimtafute. Hey, niaje? Ile Kiroboto.
Wewe iko ukimbishwa na simba ama maisha ndio ngumu?
Kiroboto ni aje?
Mzuri sana, mimi niko salama. Wewe iko utafutwa na ile msichana kina Stella.
Unamaanisha Terry?
Hiyo msichana ya kulialia.
As a matter of fact, nimekuja ili tukaweze kuongea na wewe.
Oh, kumbe wewe iko kumbuka.
Nimekuja ukaweze kuniambia ile kitu niliambia asubuhi kuhusu Stella. Tafadhali.
Mimi hapana jua mahali Stella iko.
Cheki Kiroboto, niambie tu ukweli. Hii story inanisumbua akili sana.
Unajua mimi hapana nataka vita. Lakini
Tafadhali Kiroboto, niambie kitu yenye unajua.
naweza saidia wewe kidogo.
Please.
Mimi hapana iko jua mahali iko, lakini nashuku hii rafiki yako inaitwa Mwasi.
Mwasi rafiki yangu. Like, Mwasi amefanya nini?
Sasa huyo Mwasi nilisikia kwa asubuhi, mimi alikuwa anapita pita hivi, alikuwa anapiga simu. Ni marafiki na hii mtu inaitwa Jemo.
Unapigia nani simu? Mwasi ni rafiki.
Ni nini? Sio
Mwasi ni rafiki.
pana kufa bwana.